Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ameahidi kushirikiana na kusaidia jitihada za watu wa jumuiya zinazoshughulikia na kusimamia watu wenye ulemavu. Hayo ameyasema katika hafla ya kuwakabidhi medali za dhahabu na fedha vijana wenye ulemavu wa akili iliyofanyika katika viwanja vya Mau mjini Zanzibar.
Kutujalia uzima wa kuweza kuwepo hapa na tukaweza kufurahikia haya mazuri ambayo wenzetu hawa wenye ulemavu wameweza kutuonesha. Na hii ni kuonesha kwamba wanaweza, sio kama hawa nao waweke majumbani, lakini nao hawa wanatakiwa washirikishwe katika nyanja zote. Hongereni sana watoto wangu. Sambamba na hilo, napenda niwapongeze sana viongozi mnaoshughulikia matamasha haya ya vijana ya watu wenye ulemavu. Kwa kweli niwapongeze sana, na niseme kwa dhati kabisa kwamba ni vijana ambao mnatoa sura nzuri na nuru ya macho kwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Maneno ya watoto wa mjini hamna mbaya, kwa sababu mnapokwenda popote basi medali zinakuja ofisini kwetu. Hongereni sana. Kwa hiyo hapa niseme kwamba tukipeleka vijana hawa wenye ulemavu katika mashindano hatujapoteza, kwa sababu wanarudi na medali za dhahabu, fedha. Kwa hiyo tuongere sana na nakupongezeni sana viongozi, kwa kweli mna kazi ngumu, kwa sababu hii ni kuonesha dhahiri kwamba ni uzalendo mkubwa ambao mnaufanya. Lakini niwapongeze sana vijana wote ambao mlishiriki mashindano haya ya kitaifa mkoani Mwanza katika mikoa 28 na mkaweza kuwa mshindi wa pili kwa Tanzania. Hongereni sana sana sana. Na hii ni kuonesha wazi kwamba mnaikubali serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kweli tunasema kwamba yajayo ambayo tayari yashaanza kuonekana ni neema tupu na yanafurahisha. Na niseme kwamba yale aliyozungumza katibu mkuu mwenzangu kwamba tunapojenga viwanja tuhakikishe kwamba tunazingatia au tunaangalia kwa jicho la huruma hawa vijana wetu wenye ulemavu. Nimwambie kwamba katibu mkuu, hili tumelizingatia na tayari tushalifanyia kazi. Na kwa sababu ile juhudi ambayo wao wenyewe wanaionyesha na ile heshima wanayoipa Zanzibar. Kwa hiyo Waswahili wanasema kwendako ihsani hakurudi nuksani. Kwa hiyo na sisi vijana hawa tutawaenzi, nao wenyewe wanajua kwamba Wizara ya Habari iko nao bega kwa bega kupitia kamishna wetu pamoja na Baraza la Michezo katika kuwaunga nguvu katika safari zao. Kwa dhati kabisa ni kutoe hofu, niseme kwamba vijana hawa tuko nao na mara nyingi kambi yao inakuwa amani, ingawa wakati mwingine inakuwa hatupati yale mawasiliano ya pamoja kwamba wapo, lakini tukijua kama wapo na wanapokwama na shida zao, basi tunafika kwa ajili ya kutatua changamoto zao zinazowakabili. Kwa hiyo bado kama ni wizara, lakini pia idara hii imebebeshwa dhima ya kuwaenzi na kuwaendeleza vijana wa michezo. Kwa hiyo kupitia kamishna pamoja na katibu mtendaji Baraza la Michezo, na kuombeni sana muwatafutie ofisi ili watoto hawa wasiweze kupata shida.
Naye mapema msimamizi wa Special Olympic of Zanzibar Bihawa ameiomba serikali kuwatatulia changamoto za ukosefu wa ofisi kwa watu wenye ulemavu wa akili pamoja na kuwasaidia kuratibu shughuli za mashindano hayo ikiwemo ndani na nje ya nchi.
Tunakabiliwa na ukosefu wa ofisi kwa Unguja na Pemba, vitendea kazi vya ofisi kama kompyuta na printer, hali ambayo inatufanya tuwe tunayumba na kutumia gharama kubwa katika kuchapa kazi zetu. Upungufu wa vifaa michezo kwa wanamichezo wetu wa Unguja na Pemba. Uhaba rasilimali fedha unakopelekea kushindwa kufanya mashindano hata ya ndani kwa wanamichezo wetu, hasa kwa upande wa Pemba. Kupata ufadhili mdogo kwa michezo ya kitaifa na kimataifa tunakopelekea kuipeleka timu ya Tanzania kushiriki katika mazingira magumu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wetu wengi kwa sasa hawamo katika mfumo wa skuli kwa maana Wameshakuwa wakubwa, wapo mitaani bila msaada wowote, na wengi wao wanaishi katika familia maskini. Hivyo tunaombea kwa utaratibu wowote waingizwe katika mfumo wa ajira, hata kama kusafisha bustani, kwani baadhi yao wameshasoma stadi za maisha na ujasiriamali kupitia kitengo cha elimu mjumuisho na stadi za maisha.
JaiOnline TV, goodness in practice.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.